Ladies and gentlemen, mambo vipi? Mimi naitwa Skyla Mlaki again katika Lokoma TV na leo nakuletea exclusive interview na moja kati ya wasanii ambao wanakuja vizuri sana katika tasnia. I hope ushamuona katika kazi nyingi ambazo zinaonyeshwa katika station mbalimbali, aidha tamthilia au movie kama movie. Anaitwa Brenda, ila tutakuja kumjua kiundani kidogo kama yeye mwenyewe ataamua kuwafungulia mashabiki yake. Kwema dada?
Zako.
Salama kabisa, hali ya wewe?
Mwenyezi Mungu mkubwa sana.
Hongera kwa kazi ambayo unaifanya kwa sababu mimi naitwa kufanya kazi ya Ahadi ndo mara ya kwanza, lakini pia kabla napata kukuona katika kazi mbalimbali. Siri ni nini? Kwa nini ghafla hivi?
Sasa katika vitu ambavyo vijui, mimi sio ghafla. Guys, kuna watu wengi wananifahamu na wananifahamu muda mrefu sana. Mimi nimeanza kufanya kazi muda mrefu zaidi ya miaka 15 au 16 nyuma. Ila sasa what I trust ni wakati wa Mungu ukifika wa wewe kuvuma au kujulikana au dunia ikujue, basi nadhani ni wakati ambao ni sahihi sana. Yeah. Kwangu mimi naona sasa hivi ndio wakati sahihi zaidi. Yeah.
Basi nikurudishe katika miaka 5 au 16 nyuma. I hope kuna vitu vingi katika safari yako utakuwa umepitia katika hii tasnia. Ni vipi ambavyo vitatu au vingi ambavyo utakaweza kuvielezea ambavyo huwezi kuvisahau?
Mimi kwenye kazi zangu kwanza nimepitia vitu vingi of course. Kwanza nimefanya kazi nyingi na ndio maana nikasema sio ghafla kwa sababu hiyo miaka 5 6 nilikuwa nafanya tamthilia fulani ambayo nilifanya kama misimu 7. Hiyo ndio imenitambulisha. Sijui nitaje, sijui ni Yes, kama mnakumbuka mashabiki zangu wa Siri za Familia. Yes, hiyo ndio tamthilia ambayo mimi ilinitambulisha watu sasa ndio wakanijua vizuri. Apart from that, mimi nilikuwa nafanya matangazo sana sana sana. Kwa hiyo watu walikuwa wananijua kwenye matangazo, baadaye nikahamia kwenye hiyo tamthilia ambayo kwangu mimi ndio ilikuwa ni kubwa kidogo kwa sababu nilifanya karibia misimu 7 au 8. From there ndio wakati wangu sasa ukafika. Yaani wakati wa Mungu ambao kwangu mimi ni sahihi ndio ukafika, nikafanya kazi nyingi sana ambazo wewe umeziona, sijui kuna ahadi uliosema, sijui kuna yaani ni nyingi, ni nyingi, na hapa sasa hivi nina kazi nyingine ya moto sana.
Sana.
Namshukuru sana Mungu, asante.
Though umeongelea skendo na kuna some showbiz ambazo zinaendelea katika tasnia. Je, unaweza ukakiri kwamba ndo zina boost game au kwa namna moja ama nyingine inaogopesha labda vizazi vijacho kwa sababu globalization inazidi kukua. Watoto wadogo wanatumia simu, lakini pia wazazi nao unakuta mtu ameenda age lakini utamuona katika mitandao anaona hivi vitu. Je, unaona kuna tunatengeneza kizazi gani kupitia hizi showbiz ambazo, je, kwanza unakiri ina boost game na hichi ambacho tunakiona dada zetu especially nyinyi Bongo Movie mnavyotuonyesha, mnatengeneza kizazi gani hicho kinachokuja?
Cha kwanza mimi naona baada ya kubusi naona inaharibu, kwa sababu mfano nimesema mimi sina skendo, sina skendo kwa sababu nimeamua kuchagua ya maisha, nimeamua kupata umaarufu kupitia kazi yangu, yani kwamba kazi yangu mimi ndio iseme. Nimeamua kuwa mdada ambaye ni innocent, mwenye mahusiano ambayo unajua sometimes mahusiano ndio huwa yanafanya mtu sio sema ndo anapata skendo. Nimeamua kuwa na mahusiano ambayo ni ya privacy kabisa, ni kwa sababu nimejitengenezea maisha hayo ili yanilinde kwenye kazi zangu, yanilinde kwenye career yangu, yanilinde na watu ambao wamenizunguka ili heshima yangu ibaki. So na crash kwamba hizo kiki mimi naona kama ndo zinazidi kuharibu kwa sababu tuna watoto. Mfano mimi na mtoto wa kiume, imagine mtoto wa kiume akaona mimi nafanya skendo ambazo like labda mamake kafanya hivi, anakuwa akikuwa yule mtoto namtengenezea nini kichwani? Umeelewa? Kwa hiyo tunatengeneza kizazi ambacho kilichooza, kwa sababu mtoto wangu naye itabidi afanye vile. Siku namwambia no don't, hawezi kunielewa kwa sababu mama nimefanya hivyo, na yeye anaona kwamba kama mama amefanya that means ndio sahihi. Kwa hiyo ni ngumu sana mimi kumuonya mtoto wangu aikae kwenye mstari anaotaka, kwa sababu tayari mimi nimeshaharibu, na nikishaharibu mimi nimeharibu image yake ya mtoto, nimeharibu image ya watu karibia wote wanaoniheshimu au wanaonizunguka. So tunatengeneza kizazi kibovu, na ndio maana ukiangalia vizuri wale ambao wanatumia hizo skendo, watoto wao washaoza, wameshaharibika. Unamkanya nini? Yaani unamwambia nini mtoto wako? Mbaya zaidi ukiwa na mtoto wa kike, mama wewe unafanya hizo shughuli, that means mtoto wa kike naye ana follow your structure vile vile unavyoenda wewe ndivyo. Sasa huna uwezo tena wa kumnyoosha kwa sababu tayari wewe pia unapita kwenye hizo mambo. Me I don't trust it. Yaani I wish kama baadhi ya watu tujifunze kitu fulani, kwa sababu hii mitandao inaishi a lot of years.
Tunazeeka, itafikia hatua unajua kuna sanaa sasa hivi naifanya, lakini kuna umri ukifika, ngoja nikafanya kitu changu kingine apart from sanaa, nitafanya issue yangu nyingine. Sasa nimeshachafua huku. Huku ninako kwenda nani atakaye niamini? Si umenielewa? Kwa hiyo mimi naona ubaya tunautengeneza sisi wenyewe. Alafu baadaye mnaanza kuja kulalamika like watu wananiona malaya. Sio malaya, ni kile ambacho wewe umekitengeneza ili kuwaaminisha watu uko tu fulani, kumbe haupo. Hivi mfano unashindwaje kufanya kazi zako alafu zikakupa umaarufu? Mbona mimi sina skendo? Hunifahamu? That's my point. So mimi natamani kama baadhi ya wazazi tu kuna maisha baada ya sanaa, kuna maisha baada ya kiki, kuna maisha baada hivi drama drama tunazozifanya, kwa sababu itafikia hatua hatuna tena uwezo wa kufanya drama. Alafu kitu kingine cha kijinga zaidi, utafanya drama hizo unazozifanya, kuna muda watu watakuchoka. So what you have so special cha kumfanya mtu aanze sasa kufocus na wewe kwamba like unajua mtu unaweza kufanya drama drama drama, watu wanasema hili ndo lilivyo. Siku nakuja na serious issue, hakuna mtu anayeangalia. Kwa hiyo unakuwa umerosti hapo, unakuwa umesababishwa kurosti au umejirostisha mwenyewe. That's my point. Yeah.
Na unapoona matukio kama yanavyo happen, kwa sababu kuna matukio sometimes unaweza ukayaona mpaka unaona aibu wewe.
Ndugu yangu. Yaani serious naambia ni kiukweli mimi kuna matukio mengine akiwa yanafanyikaga, jamani, simama wewe, unajua mpaka ni unaenda kujifunika na unachungulia sasa hiki ni nini? Yaani unaona aibu wewe huko ambaye hata uko wapi huko. I say.
Na especially akiwa katika tasnia yako, kwa sababu labda familia, ndugu anajua kwamba na Brenda anafanya naye hivi vitu, huwaga inakukata kiasi gani?
Yes. Of course tunapata challenge na imekuwa ngumu sana kuwaaminisha watu wangu wa karibu kwamba hii tasnia sio wote tuko hivyo. Nashukuru Mungu sasa hivi baada ya kuona nimepata umaarufu at least kidogo. I'm not a star, lakini ni mtu ambaye nikipita tu hapo kulingana na kazi zangu akasema, this is Brenda. Namshukuru Mungu sasa hivi familia zangu au familia yangu kidogo sasa inaelewa, na unakuta sometimes mtu anakusupport na nini, lakini mwanzo ilikuwa ngumu. Hey, hasa dingi. Yaani dingi ndio ilikuwa ni ngumu sana kumuonesha, na akiona kwa nini, ndo wale watu unaacha shughuli zako za msingi. I was like no. Mimi of course mimi ni taaluma yangu ni mwandishi wa habari kama wewe, na nimefanya kazi kidogo kwa hapo nahoji mwandishi wa habari. Nimefanya kazi kidogo lakini nikaona inanichelewesha. Yaani mimi nilikuwa kuna kitu nimekifocus. Kwa hiyo nimepita shortcut zangu nikajua.
Na ulikuwa unataka kuwa huku ambapo
Yes, nilikuwa nataka huku na sio leo, sijaanzia leo kama nilivyosema. Mimi sanaa nimeanza tangu niko darasa la pili. Na nilishai kufanya kama unakumbuka enzi hizo za UMISETA. Yes, sasa mimi nimefanya UMISETA mpaka nikapata tuzo kabisa na nifika mpaka kitaifa na tuzo nazo enzi nilipokuwa mtoto wa darasa la 4. So hii fighting ya kuigiza ilikuwa ni ya muda mrefu. Na namshukuru Mungu, hata yule mwalimu wangu wa maigizo, he's very proud of me kwa sababu ndio ametufundisha wengi, lakini nimekuja kuibuka peke yangu kwenye group lote ambayo yeye alikuwa anafundisha. Lakini nashukuru Mungu nimekuwa leo huyu na nimekuwa patient, nimekuwa namuomba sana Mungu, nimekuwa nipo karibu na Mungu kwa sababu without God nisingefika hapa. Yeah, kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
na macho status iko vipi? Umeolewa? Una watoto labda wangapi? Na mumeo yupo pia katika tasnia unaofanyia kazi?
Of course niko kwenye mahusiano na nina watoto wawili. Nasema hivi, niko kwenye serious relationship jamani, msinitongoze. Mniache kwa kweli. Niko kwenye mahusiano ambao ni mazuri and tunaheshimiana na mtu wangu ananisupport sana na I'm very proud of him kwa sababu he's a gentleman ambaye yani anakuruhusu ufanye. Unajua hizi kazi kama ulivyosema zina changamoto. Ameniruhusu nifanye and I have 2 kids, jamani, na watoto wawili. Kwa hiyo hivyo.
Brenda, ulikuwepo kwenye hatia kabla ya hii kosa moja ambapo inaruka pia Azam.
Yes. Kwa sababu nimepata kumbe changamoto.
Kosa moja. Lakini kwenye hatia inasemekana uliomba we mwenyewe kuacha.
Oh.
Na uliomba kuacha ambapo iko chini ya Jimmy Mafufu ambapo hivi juzi kati ametrendi sana kulingana na vile ambavyo vimetokea. Na chanzo cha kuomba kule kutoka ni kwamba uzito, ulipima uzani kwamba uzito wa kwenye hatia ulikuwa na karakta ndogo tofauti na kwenye kosa moja. Na kingine ambacho cha ndani zaidi ni kwamba sasa hivi maelewano hakuna wewe na Jimmy Mafufu. Weka sawa, una ukweli gani?
Guys, jamani msinigombanishe. Mimi na Jimmy Mafufu, labda kama yeye atakuwa na tatizo na mimi, Lakini he's my brother na namshukuru sana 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 kwa kuniona kwenye kazi yangu akanithamini. Unajua ni producer mkubwa au ni msanii mkubwa. Tuko wasanii wengi sana, lakini kama brother ameniona basi namshukuru pia. Of course aliniona kwenye kazi ya Single Mama akanipenda nadhani, akaongea na JB. Mi JB ndo alikuja akaniambia, bwana mwanangu, kuna mtu naomba nikuunganishe naye, anakutaka ufanye kazi naye. I was like sawa. Tukashuti demo ya kwanza, bahati mbaya haikutembea. Akaa nadhani ana kiu ya kufanya kazi na mimi, namshukuru of course, he's my bro. Akaniambia naomba tushuti demo ya pili, tukashuti demo ya pili ambayo ndio hiyo Hatia. Mungu amesaidia. Of course ilikuwa ni misukosuko sana, tumesubiri muda mrefu sana, lakini mimi I was patient kwa sababu na mimi nilikuwa natamani kufanya kazi na brother. Tumefanya, lakini unajua kwenye maisha ya kawaida guys, kila mtu anatamani kukua. Ya, hakuna mtu ambaye hataki kusogea, hasa kwenye hizi career zetu. Tunatamani ukipiga mzigo upige boom, yani liwe kubwa, yani kutoka pale ikuletee kazi nyingine. Of course, as a human being nilipima, unajua hii sikatai, nilipima nikaona kuna kitu hakiko sawa. Bro nisamee samehe tu. Nikaona kuna kitu hakiko sawa, nikaona mimi natamani kusogea kwenye career yangu, natamani kama ambavyo yeye aliniona kwenye Single Mama kanipenda, ni kwa sababu JB alinipa role kubwa sana ambayo nilipresent, ambacho mimi nilikuwa nakipresent. Kwa hiyo tulivyofika huko wakati tunashuti, tukashuti misimu miwili, baadaye nikajipima nikaona no, kuna kitu hakiko sawa, nimeshafanya kazi ambazo ni kubwa zimesha ni present, nikisema ni shuti au niendelee kushuti kwangu mimi isingenisogeza. Yaani nisamee kama nitakuwa nimesema vibaya, lakini kazi ya brother ni kubwa na tumetumia nguvu nyingi sana kuipromote na kila mtu anajua kwamba ile kazi ilikuwa ni nzuri. Kwa uzuri ni nzuri, ila tu ni kidogo kwa upande wangu mimi sikupata ile nafasi ambayo nilikuwa na wish kwamba like baada ya hii kazi kuisha basi na mimi niwe, maana kule nilikuwa natumia jina la Deborah kwamba Deborah naye awe boom. Kuna vitu havikuwa sawa. Nilichokifanya mimi nikamfuata as a bro. Nilimuomba nikamwambia brother, naomba tuzungumze, akanikubalia. Nikamueleza the way ambavyo I feel, nikamuomba kama haujamaliza kuandika script ya msimu wa tatu basi mimi naomba unipunguze. Alikuwa shocked a lot kwa sababu ndo msanii wa kwanza ambaye alitumia busara. Unajua wasanii wengi mtu akiona vitu havieleweki anajitoa mwenyewe, lakini mimi nilimuomba kwa sababu nilikuwa natamani kuwa na mwendelezo naye mzuri. Kama nilivyosema, kuna demo ambayo tumeishuti hiyo, kwangu mimi nahisi tukifanya hiyo kazi itakuwa ni kazi kubwa. Kwa hiyo nilimuomba, nikamwambia bro, mimi naomba ni prune kwa sababu ya hizi na hizi na hizi na hizi na hizi. Basi namshukuru Mungu, ilikuwa ngumu, alikwazika. Sijui kama alikwazika, lakini nahisi kama unajua
Alikujibu nini? Maana tunamjua Jimmy Mafufu, hakuna mtu ambaye amjui katika tasnia yenu, the way alivyo.
jamani, mimi nyinyi msina bwana, kakaangu sio mkali bwana.
Kwa nini umekimbilia kwenye ukali?
Najua ndio ninachotaka kuzungumza. Of course alinijibu kwanza, alisikitika tu, alinama chini akaniuliza, Brenda, are you sure? Aliuliza kama mara tatu. Are you sure? Nikamwambia I'm sure. Akageuka upande wa pili akaniuliza tena, Brenda, are you sure? Nikamwambia I'm sure. Kwa nini? Nikamuelezea sababu zangu sasa za msanii. Unajua kama nilivyosema, kazi ya sanaa ni kazi kama kazi nyingine, na especially mimi kwangu mimi ni kazi yangu ya kwanza. Nikamueleza kwamba like bwana, tukimaliza hii kazi mimi nitakuwa hivi hivi hivi, lakini naona sasa hivi mashabiki wangu wengi wanalalamika kwamba like mbona na drop, yani sio yule mtu ambaye nilikuwa napiga promo sana, like walikuwa wanategemea kuona mtu fulani ambaye, lakini imekuwa tofauti. Basi akaniambia basi sawa, naomba nipe muda nifikirie. Nikamsikiliza, nikamwambia nakuomba, ndio maana nimekuja kwa kuomba, kama inawezekana ni prune kwenye story. Basi baada ya siku mbili akaniambia sawa, taangalia jinsi ambavyo itakuwa nini, all the best na nini. Nilimshukuru sana sana kwa sababu nimeondoka kwake kwa uzuri, labda kama yeye atakuwa ana jealous, lakini for me niliamua kuondoka vizuri kwa sababu this is industry. Ukiondoka kwa mtu vibaya, mtu anaweza kutengeneza mazingira ya kuharibu pia kazi yako. Alafu I'm the only person ambaye napenda sana amani hasa kwenye hizi kazi zetu, kwa sababu ndio kazi ambayo mimi inanifanya naishi. So from there nimekaa nyumbani kama siku mbili au tatu, nikashangaa napigiwa simu. Let me tell you, hii kosa moja nilikuwa nimeshafanya demo a lot of years, kwa sababu na yenyewe ilichukua muda mrefu sana kutiki. Kitendo cha kuachana na kazi ya Mafufu sikukaa hata siku mbili au tatu, nikapigiwa simu nikaambia kazi ile imetoka na unahitajika. So Nikamshukuru Mungu sana kwa sababu narudia tena, tunatafuta riziki, tunatafuta pesa, tunatafuta umaarufu uongezeke, tunatafuta image pia kubwa. So nikaona kwa sababu hii kazi demo nimeifanya na ina role kubwa na itanisogeza, tunaenda kupelekwa mjini, itanipeleka mjini. I was like, thank you God. Ndio huo mzigo mnaouona jamani, ni wa moto. Jamani, kosa moja chana nayo jamani. Nasema hivi, mimi na mashabiki wengi sana wa series tofauti, lakini narudia kwa kosa moja. Sijawahi kufanya hivi. Kwanza humo ndani nimenyuka pamba vibaya mno.
Brenda ni msanii lakini pia una muonekano mzuri. Hiyo tunakiri uko vizuri sana. Ya mzuri, hongera kwa hilo. Je, kwa namna yoyote haijawahi mtu kukufuata kukushauri kutaka kukupeleka mjini? Sawa, unafanya kazi lakini unataka kwenda mjini kwa staili nyingine, labda ufanye kiki au ufanye tukio lolote ambalo litakufanya labda utrend au ujulikane kwa staili yoyote. Hebu tuweke wazi.
Of course hizo ni nyingi sana brother. Ndio maana nakwambia jamani, sasa mimi najivunia. Mimi na kamsimamo mnajua. Ningekuwa nisharibiki. Oh, nasema hilo tu. Unaona hii skin? Kuna watu wanaletea vipodoleo bure. Ili mradi tu ni mweupe. Lakini ninamshukuru Mungu nimekuwa na msimamo.
Ushashauriwa matukio kama mangapi hivi ufanye ili uende mjini?
Yani mengi sana, mfano kujichubua, mfano hizo za kiki, mimi mpaka nimelipwa. Yani mtu anakuletea hela mlangoni, hii hapo bana, tufanye huu mzigo. Mimi siwe nashindwa, unajua nashindwa kwa sababu najaribu kulinda career yangu, najaribu kulinda nilichokitengeneza. Guys, unaniona leo naita Brenda. Nimetumia a lot of years. Nimetumia gharama nguo, nimetumia gharama kujibrand, nimetumia gharama lotion, nimetumia gharama mafuta. Jamani, nimetumia. Kwa hiyo hiki nilichokitengeneza ni cha muda mrefu. Kwa hiyo siwezi kukiharibu kwa sababu mtu mwingine anataka. Kwa sababu kukitengeneza tena hiki ni ngumu. Yeah. So
Ni labda matukio gani ambao sawa, najua hutaki kumtaja ambaye ikiwezekana pia taja.
asiwezi.
Ni matukio gani ambayo ulishauriwa uyafanye ili ambapo yanaweza kukupeleka mjini au ya kufanya kuweke kwenye mainstream, tunaita mainstream sasa hivi
Tumeapproachiwa sana jamani, guys, msitutongoze jamani, na sisi tuna mahusiano hivyo. Hey, jamani tunawapenda. Hivi mtu anakuapproach anakuwekea mzigo huu hapa huu kwamba mimi nakupeleka mjini, unajua siri. Lakini sasa unaangalia, yani bado tunarudi tena kule kule, yani unashindwa. Haya, mwingie kama hivyo, mtu anakupa vipodozi bure bure, ili mradi tu umenielewa. Mimi sinywe pombe wala sijawahi kuvuta sigara wala bangi wala vitu vyovyote vya anasa sijawahi kufanya, lakini unakutana na mtu anakutumia nguvu nyingi sana kukutaka kuingiza kwenye hizo anasa ambazo wewe Mwenyezi Mungu amekuvusha. Unajua mpaka kwa umri wangu kama sijawahi kunywa pombe, unajua siwezi kunywa tena. Sijawahi kuvuta bangi, unajua siwezi kuvuta. Mimi sijawahi kwenda disco kaka.
mpaka mume
Mimi hapa na uzee huu hapo, uzee usichana huu hapa, sijawahi kwenda disco. Kwa hiyo unakutana na mtu anatumia nguvu nyingi sana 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 kuconvince, like mpaka anakuambia nitakuwekea mafuta, si umenielewa? Kwa hiyo kusema kweli napata challenge kubwa sana, na ndio maana ukiangalia vizuri mimi sina rafiki. Yaani I don't trust anyone kwa sababu kila unayekutana naye unamkuta na behavior yake kwake, anataka kuambukiza. Unakutana na huyo. Sasa nimejikuta sina rafiki. Guys, mimi sina rafiki hata mmoja. Yaani rafiki yangu ni mtu wangu wa karibu ambaye na jambo langu tutazungumza naye, lakini ile friend kabisa kutoka sina.
hauhitaji.
Na I don't need it anymore guys. Jamani mnisamehe. Wewe mwenyewe tu hapa tumalizane hapa tusipigane simu. Sitaki ushoga kwa kweli, kwa sababu marafiki ndio ambao wanaweza kuharibia maisha au kukutengenezea, lakini nowadays marafiki wa mjini wengi wanatuharibia maisha. Yaani kwa sababu mimi sinywi pombe atakushawishi. Mimi labda ndio hivi sidangi atakushawishi. Wewe ujichubue atakushawishi. Usi umenielewa? Kwa hiyo nazungumza for my experience, nakutana navyo sana. Nisingekuwa na msimamo sasa hivi ningekuwa nimeshaharibikiwa. Lakini namshukuru Mungu sijawahi kufanya vitu vyote hivyo, na ndio maana unaniona I'm beautiful ni kwa sababu ya hiyo misimamo. Blaza, ningekuwa nakunywa pombe sasa hivi ningekuwa nimechoka.
Ushai kutumia uzuri wako ili kupata kitu fulani labda au kurahisisha jambo ulipate kwa urahisi au kwa haraka?
Kwa baby. Nikiwa na shida zangu ndugu yangu, hizo nafanyaga. Hizo nafanyaga so okay. Labda na shida ya hera, labda na shida ya chochote tu kile, naona hii hapa sina option. Najiseksishaga kusema ukweli, yani hiyo sikatae, lakini sio kwa sehemu nyingine. Lakini kwa mtu wangu wa karibu huwa nafanya sana, nafanikiwa mwenzenu. Najiseksishaga tu jambo langu linaenda basi. Hivyo ya.
Kazi zenu sasa hivi ambazo ziko katika channel ya Azam ni ya kwenu Kosa Moja, lakini pia Duma alitoa kazi yake, ila kabla ya hapo alitoa onyo kwamba msitoe kazi yoyote kwa sababu anatoa kazi yake. So mmetoa kazi kwa pamoja, una kipi cha kumwambia Duma kulingana na onyo ambalo alilitoa?
Naomba nikae vizuri. My dear best friend Duma, we kaka ni anauzi, lakini ukikutana na Duma anauzi, unajua Duma anakuchanganya. Sikiza nikwambie kakaangu, this is the business, alafu ukiachana na biashara hii ni kazi kama kazi zingine. Of course hizi drama sio za, yani it's not a real life, yani sio kwenye maisha yetu sasa ya kawaida. Unajua kwenye maisha ya kawaida sisi ni washikaji, mimi na Duma ni washikaji sana.
Wewe na Duma, lakini katika reality, katika maisha ya kawaida wa wasanii huwa mpendani, na hiyo ipo, mnarogana sana.
Tunaongea. Of course. Ni kweli, hilo ni kweli kabisa, lakini kwa mimi na Duma ni washikaji kabisa. Lakini ikija kwenye kazi, unajua tuko kwenye kazi ambazo ni pinzani. Yaani tuko kwenye kazi ambazo ni pinzani, lakini my dear, kwa hili kosa moja, yani kwa kazi zingine zote yani ungeweza kunivuruga, lakini kwenye hii kosa moja bro, picha kali, tumenyuka pamba bro, tumepiga location, yani humo ndani makeup za kufa mtu blaza, hizo nani zako za kitaani na madira yako utatuwezea wapi sisi masuperstar ndugu yangu? Hey, tunakunyosha. Keep waiting. Yani mzigo huo wa moto, nasema hivi, mzigo si uko hewani, mashabiki ndio watasema. Yaani Duma anakuambia popote pale ulipo, mashabiki watasema blaza. Yaani simekutana kwa uzinduzi, nilikwambia kaa kimya blaza, kosa lako ni hili kupiga tu kelele. Tatizo naye blaza upige sana kelele. Sasa hilo ndo kosa blaza. Yaani najua uko tani mind kishenzi, lakini mimi sijali, nasema hivi, kitendo chako cha kuendelea kupiga kelele kitaa ndo kosa lako. Yaani mwaka huu ni funika bovu. Tunaacha mpira mezani, tunaacha mpira uwanjani, tuachie mashabiki. I swear. Blaza, unarudisha mpira kwa kipa. Sio muda mrefu.
Sawa. Okay, Duma akapata ujumbe. Tumalizie na hii hapa. Huwaga mnajiteteaga sana Brenda, especially mtu anapowasema vibaya industry ya Ubongo Movie kama industry yenyewe.
Yes. Yeah. Yeah.
Lakini katika reality ambao sisi au watu ambao wanawashuhudia kukaa na nyinyi, kuna vitu waga wanaviona, especially kama Baba Levo ambavyo amesema kwamba wasanii wa Bongo Movie hawajui kuipandisha thamani ya brand yao.
Yeah.
Unaweza ukawapigia simu moja hata kwa bukujelo au 30 30, ukiwaambia kesho wawe Bagamoyo watakuwepo pale. Brenda, wewe unaliongeleaje hili swala? Na naomba useme kwamba ni ukweli ama ni uongo kuhusiana na hili swala.
Listen. Kwanza mimi ninachoomba we kaka, sikufahamu, hunifahamu wala hatufahamiani. Sikiliza nikwambie. Hii industry haijatengenezwa na mtu mmoja. Industry ya Bongo Movie haijaanza leo. Na industry ya Bongo Movie hajaitengeneza Baba Levo. Kuna watu wa nyuma na nyuma na nyuma ambao wametengeneza hii industry. Kwa hiyo unaposema watu hivi, ina maana unatutukana. Yaani bro, unatuzihaki. Alafu ukumbuke unapokuwa unazihaki watu hujui unazihaki nani. Inawezekana kuna baadhi ya watu ambao wamewaona labda wamefanya hiyo kitu, ni kweli, lakini si kwamba samaki mmoja akioza bro, watu wote wameoza. Umenielewa? Kuna watu wana heshima zao. Mfano, especially me. Mi bro, huwezi kunitoa bila sababu za msingi. Naomba nikuulize swali. Umeomba interview mara ngapi?
Nimekutafuta sana
Umenipata lini?
siku ya leo.
Do you understand? Kwa hiyo sio levels ambazo anazizungumza yeye za zamani akahisi ni sasa hivi. Sasa hivi industry imerudi. Tumerudi kwenye hali yetu ya kawaida, tunafanya kazi, tunalipwa. Bro, tunalipwa a millions. Yaani hatuna hiyo njaa ambayo wewe kaka na akili yako ndogo kama funza unaizungumza. Okay, serious, unajua sometimes kuna vitu fulani mtu anazungumza, anakuzungumzia in general vinakwaza. Unajua kuna watu ambao wanajiheshimu, kuna watu ambao wana familia, kuna watu ambao wana mambo yao, wafanya biashara, kuna watu ambao hii industry imewatoa bro. Mfano, mimi namshukuru Mungu. Mimi brother, mimi nalipwa vizuri. Yaani siwezi nikasema vibaya ili Mungu anishushe, no. Nimeshatoka kwenye sehemu mbaya, niko sehemu nzuri. Mimi industry inanilipa. Sasa siwezi kukubali au siwezi kuaccept ambacho yeye anakizungumza kwamba eti mtu ukimlipa 30,000, mimi wa kulipa 30,000, brother anasukuma ndinga. Hiyo ndinga inahitaji mafuta, mafuta 30,000, mimi sifiki hata pale. Leo mimi niitwe kwa 30,000 niende? Why?
Ndio maana nasema anayezungumzia industry labda ni ya zamani, sio ya sasa hivi. Alafu ajitahidi usigeneralize, yani usifanye hivi. Ina maana kina JB wote wanaitwa kwa 30,000 bro. Are you sure? Baba yetu yule JB analipwa kwa 30,000? Au kina Jimmy Mafufu wote wanalipwa kwa 30,000? Au kina dada yetu nini Johari huyu hapa huyu analipa kwa 30,000? Use your common sense. Yaani una mwili mkubwa lakini bro unawaza kutumia kichembe cha aladani. Aladani unajua mbegu ya aladani bro, ndo akili yako, ndo akili yako ilivyo. Hemu hao wote unaowazungumza ukumbuke wana familia, wana maisha, wana na watu wengine wanaweza wakakulisha. Unajua kuna watu ambao wanaweza wakamlisha. Achana na sisi ambao tuko kwenye lenki ya kawaida. Kuna watu kama baba zetu kina JB wanamlisha huyu kijana. Yaani asifanye hizo kiki zake ambazo kule yeye anafanywa kama chawa, analipwa hizo 200 200 akahisi kwamba hiyo kiki ndio impandishe mjini. Si kweli bro. Yaani unatukosea. Sikufahamu unifahamu, lakini nazungumza sasa kama mwana tasnia, nazungumza kama mtu ambaye niko kwenye sanaa ya muda mrefu, nazungumza kama niko kwenye sanaa muda mrefu na sasa inalipa. Naomba tu nikwambie sasa hivi sanaa yetu inalipa. Huwezi kumkuta msanii analialia njaa sasa hivi bro. Yaani mtu mnakubaliana kama ni milioni 5 watu tunavuta milioni 5. Kama ni milioni 3 watu tunavuta milioni 3. Kwa hiyo hiyo njaa ambayo unaizungumza wewe labda ya miaka hiyo sio sasa hivi. Hata kama amini atengeneza ka kitu kake aite watu iwe 30 30 bro, tuone kama utawapata. Hakuna, utawapata ambao wako local, underground, ambao wana hustle, lakini si ugeneralize kabisa useme kabisa unatukosea.
Brenda, unahisi mlikosea wapi mpaka haya yote yanatokea? Ni matokeo ya kitu gani mpaka unalia jamani?
Ni matokeo ya muda mrefu. Of course unajua kwenye maisha ya kawaida kuna kuyumba eh. Sanaa sasa hivi naona kama ndio kidogo imekuwa watu wanaielewa baada ya kuanza kutoka ma series lakini kwa kuna kipindi tuliyumba kusema kweli, yani no, nimekuazika kwa sababu unajua mtu anakuwa eti 30,000. Ah bro, wewe account yangu unajua ina shilingi ngapi babu? Nitaonyesha Tigo Pesa yangu au tumfunulie Tigo Pesa na shilingi ngapi humu? Tuna karibia milioni 4 humu kwenye simu account yangu na wewe. Sio kila mtu anaweza kaenda kwa 30,000 hizo. Kwanza unatukosea kwa sababu kuna wasanii unajua ni wakongwe. Msanii kwa mfano Muhogo Mchungu. Yaani wasanii wale wakubwa unajua unawakosea. Of course kuna kipindi kweli industry ilivurugika kidogo. Na hata wao Bongo Flava ilivurugika. Umenielewa? Kuna watu walikuwa wanapiga show bure. Bongo Flava hiyo hiyo anaenda mtu anapiga show bure, ananunuliwa kinywaji anaondoka. Si umenielewa? Sio kwamba watu hawajui hayo matukio. Kwa hiyo kitendo cha yeye kufanya hivyo au kuongea hivyo, unajua unashusha hadhi ya hiki sisi ambacho tunakipandisha. That's why unaona sasa hivi value ya wasanii imepanda. Kwenye interview Blazo utampigia simu mpaka ukome, labda umfuate. Sio, umenielewa? Kwa sababu gani? Value yao imepanda. Yaani aliyekuwa chini sasa hivi amekuwa, ina maana tasnia yetu imekuwa. Sasa sio nisemeje kweli ili huyu mjinga anielewe. Ametukosea. Of course kuna kipindi kweli kama ninavyosema tasnia iliharibika, lakini sio sasa hivi. Yaani sasa hivi huwezi kusema eti anaitwa watu 30,000, sio kweli. Sio kweli. Anaowazungumza hapo ni wa zamani, kipindi ambacho tasnia imedidimia, kulikuwa hakuna series. Kulikuwa sasa hivi hakuna ma TV makubwa wanahitaji movie. Unajua sasa hivi watu wanashoot movie wanapeleka. Umeelewa? Kwa ma TV makubwa na wanalipwa hela nzuri. Sasa hakuna mtu anaweza kumuita kwa 20,000. Labda hao underground ambao na wao wanaanza. Lakini kwa watu ambao wenye levels ambao tumehasu miaka 10 15, my dear, nitakuonyesha muamala wangu mimi hapo ambao nimelipwa, yani nimetoka kulipa hiyo kosa moja blaza. Nikuonyeshe muamala wangu. Ndio hivyo yani, hem tuheshimiane kidogo kwanza. Alafu angalia unaozungumza nao kwanza. Alafu usiwajaji watu kwa kuwaona hivi. Huwezi kujua background zao. Watu wana majinga, watu wana magorofa, watu wana manini, watu wanamiliki maiPhone vitu gani huko blaza, usichukulie poa. Ah, ongea kwa uchungu sana.
Okay, chochote cha kumalizia Brenda, nikuache ukapumzike.
Ah, mimi bwana namshukuru Mungu sana, nakushukuru sana wewe kwa kunialika hapa, japo tumesumbuana sumbuana kidogo, lakini nakushukuru sana kwa kuona na thamani ya kuja kwenye TV yetu, nakushukuru. Na vile vile nashukuru Mungu kwa kunipa uwezo wa kujitambua kuzungumza hivi vyote. Vile vile nashukuru mama wa Kosa Moja, huyu aliyenipa kazi ya Kosa Moja, kwa sababu nilikuwa sehemu fulani nilikuwa najaribu kutafuta kitu ambacho kitanirudisha au kitanifanya nirudi mtu mwingine, lakini namshukuru Mungu nimepata Kosa Moja. Jamani guys, mimi sina show mbovu. You guys, ushakuona mtu anapigwa show mpaka anaenda kutafuta maji ya baridi.
Sasa ndio mimi. Yaani mimi show zangu sijawahi kufanya show mbovu, sijawahi kufanya kazi mbovu, na mashabiki wangu wote mnajua. Mimi kazi zangu siku zote niguse bahati mbaya ni kuvuruga makusudi. Ndizo, yani ndizo show zangu waga nazifanyaga. So naamini kabisa hii kazi ya Kosa Moja itakapoanza mpaka itakapomaliza ndio mtajua kwamba ni Kosa Moja au si Kosa Moja. Kwa hiyo mashabiki zangu, msitoke kwenye kideo chenu ya Ijumaa saa 1:30 mpaka Jumapili muda huo, na marudio hivyo hivyo. So Kosa Moja ndio habari ya mjini kwa sasa hivi. Niko hapa Doris. Yaani Doris ndo huyu hapa, dada meneja. Sasa kama mliona nimekuwa sijui mama nyumbani, sijui nimekuwa doctor, nimekuwa sijui Deborah, Doris huyu hapa guys. Huyu hapa tena ni meneja, ndugu yangu ni suti, mpaka nimesahau nimebeba suti. Bwana, nilikuwa nashutia suti tupu. Yaani humo guys, don't miss it anymore. Yaani ukimisi episode hii mpenzi, hilo ndo kosa lako. Yaani ndo kosa moja linapoanzia, ndo utabidi uangalie ili ujirekebishe kwenye hilo kosa.
Okay.
Yeah.
Yeah, huyo ni Brenda kwenye Kosa Moja kama Doris, si ndio?
Doris.
Yes, ukihitaji kazi zake kuona mengi, ingia humo katika mitandao ya kijamii au ukafuatilie katika series ya yeah.
I am Brenda. Ingia ni Instagram yangu, I am_Brenda. Narudia I am_2Brenda. Mtaona na posti kila siku kazi zangu mpya, utaona kwenye bio, utaona kwenye status kila siku na posti guys. Oh, don't miss it. Ni hatari.
Yes, kama alivyokuambia, mimi sina la ziada. I hope utakuwa umevipata vili vitatu kutoka kwake, umepata kumjua kwa uchache. Bwana amesema hataki ushoga na yupo katika serious relation kama mwenyewe alivyosema, ni mama pia wa watoto wawili.
Sitaki urafiki. Yes.
Mimi naitwa Skylar Mlaki. I hope utakuwa umeenjoy. Behind the camera kwa Maestro Lens, bila kusahau seti hapa imesababishwa na Mo Icon ndio ambaye amesababisha. Vingine vingi tupate katika mitandao yetu ya kijamii. Instagram napatikana kama Lokoma Media, wewe follow pale, lakini YouTube napatikana kama Lokoma TV. Subscribe, share, toa comment pale, like na vingine vingi ambavyo sisi tutakuwa tunakuwekea pale, vipindi vikali, interviews kali kama hivi na vingine vingi. Hiyo kazi tuachie sisi.